Hello ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. It's your girl NYARAWASI MEDIA. Guys, if you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly go and subscribe, like, comment on the comment section, okay? So I'm back again, guys, with a different idea, different topic that I want us to talk about. Okay? You will be giving me your view on the comment section, okay? Yeah, so ladies have this habit of hiding their phones. Huh? Yeah, I don't know why ladies hide their phones from their men. If you like, your man is somebody who you trust, you trust with your life, you trust with your body, your private part. Why don't you trust your man the same way you trust na your body with your phone? What do you hide on your phone? Which secrets are you keeping from your man that inafanya ukiwa na mwanaume wako kwa nyumba unaweka simu yako flight mode? Ukiwa na mwanaume wako kwa nyumba simu yako unaiweka kama screen imeangalia chini. Unaweka simu yako silent. Why do you do that when you have your man? So on my view or on my side, I think that one is a very, very bad habit. Hiding your phone from your man is something is not, like, is not necessary. You should not do that. Mwanaume wako anafaa kuwe na right kwa simu yako. Anafaa anaiangalia anytime amefeel you want to check on your phone, anafaa anaangalia messages, TikTok, WhatsApp, wherever, even your M-Pesa pin actually. Mwanaume anafaa hadi ako na your M-Pesa pin. Anafaa ana access all your phone. You never know, anything can happen by the way. Maybe umegonjeka and your man, hakuna mtu anajua kwa your family. Simu yako umeweka password. Kwanza kuna wale wanaekanga password zingine mpaka unashindwa hii password yote wewe unakumbuka. Unaona? So unapata umeweka password mpaka mwanaume hawezi access your phone. Ndio hiyo umegonjeka, hakuna vile atapata hata namba pigie your brother because you are cheating. Actually, the main reason inafanyanga wanawake wa hide their phones, they're cheating, is because of cheating. But somebody who is not cheating, I don't think if it's a good idea kunyima mwanaume wako simu. That man has a right over you. He has a right over your phone, your everything. He is your man. This is a person that you have trusted with your life. Why do you trust somebody with your life and you can't trust someone with a phone? Simu. In fact, made in China. Why? Is it something really logical? No. So ladies, let us style up. If you have somebody who you trust, hata kama amekataa simu yake ushiki, stop competing with a man. A man is always the head. Stop competing with a man. Ati, mimi sasa sishikangi simu yako, sasa uwe pia huwezi shika yangu. No, it's not like that. Yeye akikatalia hiyo yake, achana nayo. But yako akihitaji mpe. Is the man. Ni mwanaume anaoa. Ni mwanaume anaoa msichana. Mwanaume haendi kwa kina msichana, ni msichana anaenda kwa kina mwanaume. So anytime akikwambia, "Hey babe, can I see your phone?" Usianze kuwa guilty. Mbona ukatae asione simu yako if there is nothing you are hiding, if you're not cheating? Give out your phone. In fact, hata mkiwa kwa ndoa ama mkiwa kwa relationship, hata hufai kuweka password kwa simu. Why do you put your passwords? For who? Why? Na uko hapo na mwanaume wako na anafaa na access hiyo simu akitaka. Why do you put passwords on your phone? So as ladies, as we women, like, pea huyo mwanaume freedom kwa simu yako vile umempea freedom kwa mwili yako. Unaonanga vile unamwambianga, "Babe, I'm yours. Acha kila kitu yenye unaon, including that phone." Hata kama hakuibuy, alikupata nayo, acha akuwe na authority over it. Some of us tunakuanga tu petty for no reason. Like, unaanza tu kupiga piga tu kelele for no reason. You know very well that kuna something you are hiding kwa simu. Mbona uingie kwa relationship kama you are not ready to have one man? Mbona? Why do you date somebody when you're not ready? So I think unaingia kwa relationship ukijua huyu mwanaume ananifaa, meaning you're supposed to have one man, huyo mwenye unakaa na yeye. But if you're cheating, najua tu utasema, "Oh, my phone, my phone is my phone. Oh, the reason why inaitwa cell phone juu ni ya mtu mmoja." No, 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 it's not like that. Your man should know your password ya simu, pin ya M-Pesa, like, anafaa kuwe na all the access of your phone because anything can happen. You never know. Mnaweza toka ugongwe na gari pale nje, Atapigiaje wazazi wako? Atareach aje your friends? Unaona? Anafaa akijua password actually hata ataangalia aone, au hii namba mamake, let me call teketeke usaidiwe. Lakini kama wewe umejificha hapo hivyo na password umeweka password 20 kwa simu, no, stop that habit, ladies, is not good. Mwanaume yeye akikataa simu yake ushiki, follow that. He is the head of the house, follow kitu anakwambia. Yeye akisema simu yake ni yake, muachie. Msianze kufight because of mwanaume amekatalia simu yako. Akitaka akona rights over you. That's why anakulisha, that's why ananunua chakula, that's why anaenda kazi, analipa rent, anafanya hizo vitu zote because he's the head of the house, ana take care of you. He has rights over you, everything that you own akona rights. Sasa tuacheni hii habit ya simu zetu ni zetu. That one is a very bad habit. Mwanaume anafaa anaangalia simu yako ndio hata anakuwa safe, anajua my woman is not cheating. Trust inaanzianga hapo kwa simu. Ukianza kuficha ficha simu, like hakutakuwa na trust hapo hivyo kwa relationship because your man will be like, "What are you hiding? Unanificha nini kwa simu yako? Mbona hutaki nishike simu yako?" The moment mwanaume ameanza kukushuku, hautaki ashike simu zako, una hide, ukipigiwa simu unaenda kupokea simu nje. That one is a very bad habit. Inafanya relationship mingi huwa zina break. This is somebody that you have trusted with your private body parts. You have trusted this person with your life. Sasa mbona ukatai kumtrust na simu yako? Unaenda kuongea nje ati it's a private issues. No, in a relationship hakuna kitu kama privacy. Talk na huyo mwenye unamwongelesha hapo kando ya mwanaume wako ndio ajue my woman is not cheating on me. My woman is somebody I can trust, okay? See you next time, guys, for the next episode. Your comment on the comment section hapo chini nataka kuona. Lakini ladies, tuacheni hii tabia ya kuficha simu zetu na kuweka simu flight mode ukiwa na mwanaume is not a good habit. Mtagongwa.